Najua umeenda wapi?
Nimempa tu mwanangu uji, nikamwambia alale, mimi ndio nikaondoka.
Yo.
Ndio maana ndio dada akaniambia naomba umwambie, maana nimekuja muda kidogo, unaongea na simu. Nikamwambia ni simu anaweza asikatize, lakini akijua kuna mtu ni bora. Ndio akaja kuongea. Sasa mimi siwezi nikakuficha, mwingine huwezi kumwambia ukweli, lakini wewe siwezi nikakuficha. Mimi kipindi hata kule Loliondo mimi nimeenda kipindi kile cha babu, kama umesikia.
Ya babu Loliondo.
Tena huyo hapa kipindi naye kasikia sikia mgonjwa, mimi nikaenda naye kwa pesa yangu. Na sasa kwa kupima pima hana, baadaye akasikia fununu mimi kama mimi mgonjwa, siku akiamua kunitukana natukana kweli. Mimi nashukuru tu Mungu kwa sababu nikasema mradi mimi sijahangaika kusema labda mmejiuza muda nini nikapata maradhi, nikamwomba Mungu nisaidie na hata siku dawa inaweza ikatokea muda nikapona. Ndio siku ile nilipokuona nikashukuru, nikasema Mungu labda kasikia kilio changu. Maana sasa nikakuchukua namba nikakupigia. Na sasa hivi nikipona nitaambia akapima, akikataa mimi nitaamua nikae kimpango wangu. Sababu hata hivyo ni unyanyasaji sana.
Siona mwanamke anasema na yeye ana matatizo. Kila mwanamke anayemhoji yeye ananyanyaswa, ananyanyaswa. Sasa hawa wanaume watakuwa na matatizo basi. Kazi yao ni kunyanyasa wanawake tu, hawana jema wanalofanya hata moja. Jamani.
Baba, mimi hapa mvumilivu sana. Na mimi ningepata mtu ambaye anajielewa tungekuwa mbali kimaisha. Huyu mke wake wa kwanza amekimbia, hajielewi.
Kwa maana hiyo mume wako hajielewi, sio?
Hajielewi. Hata sasa hivi alikuwa mlinzi. Kumbe amefanya hata juzi hapa ameongea. Nimelala nje kama mwaka wa 11 huu. Nikamwambia, sasa hivi mkataba umeisha. Hivi hana hata 100 mfukoni. Ameotesha bilinganya hapo nje, na hapo nje sio kusema ni nyumba yetu, ni nyumba ya mtu amesaidiwa. Hiyo hapa alipo hana kazi, hana hela. Hiyo hajielewi. Mimi mke wa pili niliyezaa naye. Wa kwanza amezaa naye mtoto sio mmoja wawili, mmoja akafariki, mmoja mpaka sasa hivi mpaka amekimbia kwa mwanaume mwingine, sasa hivi anatoka matani.
Sasa sijui itakuwaje, kwa sababu hapo ulipofikia ni kama 98% hivi. Bado 2%. Sasa wewe ni mke wa mtu na mume wako hajui. Si mtafanyaje? Maana hapa hutakiwi tena kukutana na mtu. Mimi na wewe Mungu akipenda tukutane tarehe 9 mwezi wa 8. Uje tupime tena tarehe 9 mwezi wa 8. Lakini kuanzia leo kwa kipimo hichi ninavyokiona, hutakiwi kukutana na mtu yoyote. Kama hilo utaliweza, haya. Kama uliwezi, ndio tunatwanga maji kwenye kinu. Kiswahili unaelewa vizuri?
Naelewa.
Haya. Subiri dakika chache.
Naam. Nivumilie kidogo kama dakika 5 hivi kama utapenda.
Kwa hiyo hali inaenda vizuri.
Sana sana, hali nzuri. Hali nzuri sana. Ndio kwa nimebakiza 2% nimekwambia. Kuna 90%, kuna 100% tumefanikiwa 98% kwa muda mfupi. So nimeambiwa umetumia dawa wiki. Muda wa wiki, kwa hiyo tusubiri hizo dakika 3. Kwa hiyo nilichokuomba kuanzia leo mpaka hapo tutapokutana, alafu tutaangalia tena jawabu.
Mpaka tarehe ngapi?
Tarehe 9 mwezi wa 8 Mungu atukutanishe, lakini kuanzia leo no kukutana na mwanaume. Kama unataka tufanikiwe, lakini kama unataka porojo haya, unataka tufanikiwe tusifanye hivyo.
Naweza kwenda kutoka pale.